Kwenye maisha usiwe mtu wa kukata tamaa. Kwenye maisha usiwe mtu wa kukata tamaa. Mungu aliumba dunia, hakuiumba dunia tambarare tu, hapana. Mungu aliumba dunia akaiwekea kuna milima, kuna mabonde, kuna tambarare. Kama dunia haijakaa tambarare, Mungu hakuiumba dunia iwe tambarare, hapana. Aliwekea iwe na milima, iwe na mabonde, iwe na tambarare. Nini tunajifunza katika uumbaji wa Mungu? Tunajifunza na kwamba kwenye maisha hauwezi ukawa tu yani ukaishi tu tambarare, watu wanasema msereko tu, yani kila sehemu unakwenda tu, yani pako vizuri tu. Hapana, lazima utakutana obstacles, vizuizi, changamoto, lakini vile vizuizi visije vikakufanya wewe ukaogopa au ukakata tamaa. Kwa hiyo kwenye maisha don't give up, usikate tamaa. Utakutana na changamoto mbalimbali. Kuna watu watakusema vibaya, kuna watu wanaweza wakapinga huduma ulionayo. Kwa hiyo usiwe mtu wa kukata tamaa. Ukiangalia Yesu Kristo alipokuja duniani alikuwa amebeba mission, maono ya ukombozi, lakini yale maono aliyokuwa ameyabeba hayakupita tu tambarare tu, yani kila sehemu alikuwa anakwenda vizuri tu, hapana. Kuna sehemu alikuwa anafundisha, lakini kuna watu wakawa wanampinga, kuna watu wakawa wanamtungishia majina ya ajabu, kuna watu wakawa wanamdhihaki na maneno mbalimbali walimwambia, lakini yale maneno au zile changamoto hazikumfanya akakata tamaa. Hata na wewe utakutana na vitu vigumu, utakutana na changamoto kubwa sana, lakini zile changamoto ambazo utakutana nazo zisikufanye ukakata tamaa, kwa sababu Mungu mwenyewe dunia haikuitengeneza iwe tambarare tu, aliwekea kuna milima, alijua kabisa huyu mtu ninayemtengeneza kuna wakati sitamtengenezea tu maisha ya tambarare tu, hapana. Kuna wakati atakutana na changamoto, zile changamoto hatakiwi kuziogopa. Ndio maana hata leo hii unakutana na mlima ukiwa unatembea au ukiwa uko kwenye safari, kuna wakati utakutana na changamoto, lakini ile changamoto unayokutana nayo au ule mlima unayokutana nao, huwezi ukasema mimi nagairi narudi nyumbani kwa sababu ya mlima. Lazima utaupita tu. Hata kwenye maisha utakutana na changamoto, utakutana kuna watu watakusema vibaya, kuna watu watakutungishia majina ya ajabu, kuna watu watakupinga, kuna watu hawatakusapoti, kuna watu watakukataa kabisa. Kwa hiyo usiogope kukataliwa, usiogope kupingwa, usiogope kabisa. Yesu Kristo hakuogopa alipokataliwa, kuogopa, yeye alisonga mbele. Hata na wewe utakutana na changamoto mbalimbali, lakini zile changamoto unazokutana nazo usikate tamaa, usiwe mtu wa kukata tamaa. Endapo utakutana na changamoto, watu watakusema vibaya, usiwe mtu wa kukata tamaa, bali songa mbele. Mungu akubariki sana, tuonane wakati ujao. Amen.